Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, naomba kuchukua nafasi hii kuweza kuzungumza na nyie wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu juu ya ufafanuzi wa mambo machache ambayo naona kwamba imenipasa au imenilazimu mimi kutolea ufafanuzi. Kwanza naomba nitolee ufafanuzi kwanza kwa kujitambulisha. Jina langu ni Bishop Ikongo au Askofu Ikongo. Napenda kutolea ufafanuzi wa mambo machache, hasa hasa jambo moja tu juu ya ombi langu. Wiki moja iliyopita nimetoa ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, na ombi hilo lilikuwa linasema kwamba kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilitoa ombi langu kumwomba atoe maelekezo kwenye vyombo vya usalama hapa nchini kupiga marufuku nyumba za ibada kutumika kisiasa. Sasa naona kama kuna watu wengi hawajanielewa, sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii nimekuwa nikihojiwa maswali mengi sana, hasa na viongozi wenzangu wa dini na baadhi ya watu wengine na wanasiasa pia wananiuliza, sasa wewe Ikongo, kwa nini unazuia watu wasiongee siasa? Kwa nini unazuia watu wasiseme siasa? Mbona wewe wakati wa uchaguzi huwa unazungumza siasa? Kwa kumekuwa na maswali kama hayo. Sasa mimi nimeona kwamba nitoe ufafanuzi. Ufafanuzi wangu ni huu: sijakataza kiongozi wa dini kuzungumza siasa. Sijazuia mchungaji wala askofu wala mtume wala nabii wala mtu yoyote, ili mradi wewe ni raia wa Tanzania, una uwezo wa kutoa maoni yako kama vile mimi ninavyotoa maoni yangu. Lakini kwenye ombi langu ilikuwa ni maombi, kwenye ile clip yangu ilikuwa ni ombi langu kwa Mheshimiwa Rais kuzuia au kutoa maelekezo kwenye vyombo vya usalama kuzuia nyumba za ibada kutumika kisiasa. Sasa ufafanuzi ninaotoa ni huu: sijazuia watu kuzungumza siasa kabisa. Nimezungumza na nimeomba nyumba za ibada Tanzania, iwe misikiti iwe ni makanisa, yasitumike kisiasa. Ni nyumba za ibada tu, lakini wewe kama ni shehe unataka kuzungumza siasa, tumia majukwaa ya kisiasa. Kama ni askofu, kama ni mchungaji, tumia majukwaa ya kisiasa, zungumza siasa. Hakuna anayekuzuia, na mimi sina uwezo huo wa kukuzuia, kwa sababu hata mimi mwenyewe mnanifahamu. Kuna wakati unafika naweza nikazungumza siasa, na ninazijua siasa na ninazungumza siasa, naifahamu, lakini siwezi kutumia kwenye nyumba za ibada. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Watanzania wenzangu, haya ni mambo ambayo mimi nimeyaona na tumeona madhara yake. Kwa mfano, 2013, 14, watu walianza utani utani tu miaka hiyo, walianza utani utani. Nyumba za ibada zilitumika kisiasa, watu walizungumza siasa, walitumia nyumba za ibada, lakini madhara yake ni makubwa mno yaliyotokea. Kulitokea nyumba za ibada zilianza kuchomwa moto, mashehe walimwagiwa tindikali, maaskofu walimwagiwa tindikali. Kulikuwa na mambo ambayo sio mazuri kabisa, na mpaka kuja kupata ule utulivu na nchi yetu kurudi katika hali ya utulivu na amani ilichukua muda. Na alipochukua uongozi Mheshimiwa Dr. Samia kwa miaka hii mitatu, kama nilivyosema mwanzoni, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anasimamia na kulinda na kuhakikisha nchi yetu inabaki katika amani, utulivu na umoja na mshikamano Na ndio maana mpaka leo tuna amani, na ndio maana mpaka leo tuna utulivu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesimamia hilo na vyombo vya usalama pia. Kwenye klipu yangu niliwapongeza, nilimpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nilipongeza vyombo vyote vya usalama kwa jinsi ambavyo wanajitahidi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasimamia na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama na utulivu, amani na mshikamano tulionao unaendelea kudumu. Ndugu wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu, amani tulionayo tukiipoteza kuipata ni ngumu sana. Yaani tukipoteza hii amani tulionayo sio rahisi kabisa kuipata mapema. Na hata kama itapatikana, lakini kutakuwa na ulipaji wa gharama kubwa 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 sana. Tujifunze kwa nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu wanaimezea mate sana amani tulionayo Tanzania. Nchi zote zilizotuzunguka wanajiuliza kwa nini Tanzania ina utulivu na amani. Na wapo wengine wasiotutakia mema wasingetamani tuendelee kuwa na utulivu na amani hii tulionayo. Kwa hiyo mimi nawaomba tuendelee kutunza amani tulionayo, utulivu tulionao na mshikamano na umoja wetu. Tuendelee kuulinda kwa gharama zozote. Tulinde amani kwa nchi yetu kwa gharama yoyote. Hii si kwa vyombo vya usalama, sio kwa viongozi, ni kwa raia yoyote. Mtu yoyote unaipenda nchi yako, basi tujitahidi kuwa tunailinda amani kwa gharama yoyote isije ikapotea. Sasa nilikuwa natoa ufafanuzi huo ili muelewe na muache kunihoji maswali mengi kwamba labda mimi nazuia viongozi wa dini wenzangu wasiongee siasa. Sijazuia, ila ninataka mahali mnapoongelea pasiwe hivyo. Lakini pia na maneno haya mnayoyaongea mimi siyapendi, ya kusema kwamba tuangalie nchi za wenzetu zina demokrasia. Nchi za wenzetu wana demokrasia kwa sababu wao wanaandamana, wanaruhusiwa kuandamana na nini, hawana shida. Ningependa kuambia katika nchi zinazotuzunguka, kwa ufahamu wangu, kwa elimu yangu na jinsi ninavyojielewa na ninavyofahamu nchi yetu, nchi zinazotuzunguka zote nimetembea na nimeishi huko na nimehubiri neno la Mungu huko. Nchi zote zinazotuzunguka hakuna nchi inayofuata demokrasia kama Tanzania. Tanzania tunatumia demokrasia ya hali ya juu. Wapo baadhi ya wanasiasa, wako baadhi ya viongozi wa dini wanadai kwamba amani tulionayo ni kwa sababu ya uoga, ni kwa sababu sisi ni waoga wa Tanzania, lakini sio kweli. Kwa mfano hayo maandamano mnayoyasifia na kusema tujifunze, kwa mtu kama mimi siwezi kujifunza chochote, wala nchi yetu haiwezi kujifunza chochote, kwa sababu yale yanayofanywa kwenye nchi jirani, sitaki kuitaja, sio maandamano. Ule ni uhuni. Ule ni uhuni, ukora na kila neno baya. Wale sio waandamanaji. Kwa sababu ukiangalia Tanzania kuna maandamano, wakina Tundu Lissu wanaandamana, wakina Mbowe wanaandamana, maandamano na mikutano ya siasa inafanyika. Ukimwangalia nani Dr. Nchimbi amezunguka na maandamano na mikutano, amefanya mikutano ya hadhara. Kuna demokrasia gani zaidi ya hiyo? Mbowe anazunguka kwenye mikutano, anaenda kwenye mikutano yake Mbowe, anaenda nani Tundu Lissu kwenye mikutano huko Singida, wapi, amezunguka nchi nzima. Wanazunguka mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya siasa, wanafanya mikutano, wanafanya maandamano. Hayo ndio maandamano, ndio demokrasia kwa Tanzania. Ulimuona wapi Tundu Lissu au kamuona Mbowe amefanya maandamano alafu wameingia madukani kuchukua mali za watu? Au umeona wapi nani Dr. Nchimbi labda amepokelewa na maandamano au ameenda kwenye maandamano ukashangaa wale waandamanaji wanaingia kwenye maduka ya watu yaliyofungwa au yaliyo wazi, wanachukua mali? Yatakuwa sio maandamano. Kwa hiyo Tanzania tuna amani, tuna utulivu na tunatumia demokrasia, kwa sababu maandamano yanayofanyika Tanzania hayana vurugu. Yaani Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya sita amejitahidi kutuunganisha tuendelee kuwa na umoja, haijalishi huyu ni wa chama gani, ni wa chama gani, wote vyama vyote vinafanya siasa, vyama vyote vinafanya maandamano, maandamano ya amani, maandamano Juzi hapa juzi kulikuwa na maandamano, nimeona mheshimiwa mbunge wa Chalinze, mbunge wa Chalinze amekuwa na maandamano marathon fulani. Yale ni maandamano, walikuwa wafanya maandamano, wametembea zaidi ya kilomita 5, wakiwa na kina Gwajima, wakiwa na kina na mbunge wa Chalinze na baadhi ya viongozi wa serikali na wananchi wameandamana, lakini hakuna mahali wamevamia duka la mtu, hakuna mahali wamepora mali za watu. Tundu Lissu nimeona pale Singida watu wanaandamana mpaka wanaenda kwenye mkutano. Hakuna mahali kwenye mkutano wa Tundu Lissu wameingia kwenye duka la watu wakaiba vitu wakachukua. Mbowe amekuwa na maandamano na mikutano inafanyika, sijaona mahali popote hata Mbowe au nani wakaingia kwenye maduka ya watu na kupora mali za watu. Kwa hiyo kwa njia hiyo Tanzania tunafanya maandamano, sema nchi yetu ni kubwa, huwezi kulinganisha na nchi jirani. Ile nchi jirani wewe unawaona kama wana demokrasia. Demokrasia gani ya kuingia kwenye maduka ya watu? Kuingia bungeni, kuvunja vitu, kuharibu vitu. Jengo la bunge ni jengo la wananchi. Mnaharibu mali zenu, mnabomoa nyumba zenu, mnaiba mali za watu, za ndugu zenu. Imagine mnafanya maandamano, maduka yamefungwa. Mnapita na maandamano, watu wamefunga maduka yao, wako manyumbani, wengine wamesema hawataki kwenda kwenye maandamano. Nyie mnapita kwenye maandamano barabarani. Ndio mnavunja maduka ya watu ambayo yamefungwa. Na ndugu yangu mmoja ana duka la simu hapo jirani, sitaki kutaja hiyo nchi. Lakini maandamano ya juzi amevunjiwa, simu zote zimeibiwa, mali zote zimeibiwa. Sasa unaniambia hayo ni maandamano? Ule ni uhuni, wale ni wezi, ni majambazi. Haiwezekani wametumia njia hiyo tu kwa sababu ya uhuru wa katiba. Lakini pia niwamalizie kwa kusema kwamba haiwezekani, haiwezekani kwenye nchi yoyote, hata sisi kawaida, huwezi kudai haki yako kwa kuvunja haki ya mtu mwingine ukasema ni demokrasia. Haiwezekani vitu kama hivi. Kwa hiyo nyie ambao mnanipiga vita na kusema oh, tujifunze demokrasia huko jirani, mnakosea sana. Mimi naijua demokrasia, na demokrasia nchi inayoongoza ni Tanzania. Tuna utulivu na kila kitu kinafanyika na maandamano yanafanyika, lakini huwezi kuona tunafanya ukora, wizi, kunyang'anya mali za watu. Huwezi kutumia kudai haki kwa kuvunja haki ya mtu mwingine. Mwenzako ana haki ya kufanya biashara. Juzi kulikuwa na maandamano ya maduka hapa. Watu wamefunga maduka yao, wafanya biashara. Lakini viongozi wetu wa nchi wameamua kuangalia wana matatizo gani. Wametatua ile migogoro na imeisha, watu wametulia. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni haki yao ya kikatiba. Kufanya maandamano ni haki ya kikatiba. Tanzania na nchi zinazotuzunguka ni haki. Lakini tusijifunze kwa kudanganyana kwamba ndugu zetu majirani wamefanya maandamano, kwamba hawa vijana wa GLC sijui wanajiita kizazi gani, eti kwamba wamefanya maandamano. Hawajafanya maandamano, wale wamefanya uhuni, wamefanya vita. We imagine watu wanatukana matusi ya nguoni, alafu unasema ni demokrasia hiyo? Unamtukana rais matusi ya nguoni, tena nasambazwa kwenye mitandao. Demokrasia hiyo tunajifunza nini? Hatuwezi kujifunza vitu kama hivyo. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Baada ya ufafanuzi huo, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Ni lazima kuna mambo fulani ambayo naomba muyaelewe, na ningependa mambo haya niwape elimu kidogo kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji, kuna baadhi ya viongozi wa dini wenzangu na hata nisiseme ni wenzangu, lakini wana matatizo kidogo. Wana matatizo kidogo. Na hii ndio shida ya kukubali kuwa kiongozi, na huku hutaki kwenda shule. We mtu umemwamini Mungu tu, umeokoka hapa juzi, baada ya kuokoka umemjua Mungu sawa, umefundishwa, hata miezi mitatu haijaisha, hata ile harufu ya bangi bado haijaisha, unajiita mtume, unajiita nabii, unajiita nani, alafu unaona watu tunaozungumza mambo ya kwenda shule, unatudharau tukikwambia kasome, unatudharau. Lakini naomba muelewe kitu kimoja, ngoja niwaambie. Kuna kitu kinaitwa siasa. Haya mambo yanayoitwa siasa, siasa ni imani. Siasa ni imani. Naomba muelewe jambo hili kwamba siasa ni imani.
Na imani hii ya siasa ni imani kwa binadamu. Kwa hiyo siasa ni imani kwa binadamu. Na mambo ya dini au mambo ya kidini nayo ni imani, lakini sio imani kwa binadamu. Kwa hiyo utofauti wa kisiasa na dini unakuja hapa kwamba siasa ni imani, mambo ya dini ni imani, lakini siasa ni imani kwa watu. Wanaofanya siasa kazi yao kubwa ni kuwaaminisha watu kwamba wamwamini mtu fulani atawaletea maendeleo. Muaminini mtu fulani au aminini chama fulani ndio kitawaletea maendeleo. Hiyo ndio siasa. Lakini dini ni kumwaminisha mtu na kumshawishi mtu amwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo masuala ya kidini ni kuweka imani ya mtu, kuitengeneza imani ya mtu aweze kumwamini Mungu, sio kuamini mtu. Hivi vitu viwili ni tofauti. Ndio maana nikasema kwamba hizi siasa kwa sababu ni za kuamini watu, hizi zifanyike nje na nyumba ya ibada. Ndani ya nyumba ya ibada kufanyike imani, masuala ya kidini na imani kwa Mungu, yani watu wamwamini Mungu wao aliyewaumba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tukifanya hivyo, nchi yetu itaendelea kudumu katika amani, upendo, mshikamano na utulivu utaendelea kuwepo katika nchi yetu, tukijua kwamba siasa ni imani kwa wanadamu, lakini mambo ya dini ni imani kwa Mungu. Kwa hiyo nyumba ya ibada itumike kwa masuala ya mambo yanayomhusu Mungu. Kuna mtu mmoja ameniuliza maswali leo, kaniambia kwamba wewe unazuia, unasema hivyo, sasa mtu akiongea ndani ya nyumba ya ibada akasema acheni ufisadi, acheni wizi, acheni nani uzinzi, acheni mambo ya nani, mambo ya ushoga, si atakuwa anaongea siasa? Nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana. Kila dini na kila imani ndani ya dini ina vitabu inavyoviamini. Hakuna mahali Qur'ani inaruhusu ushoga wala inaruhusu ufisadi. Kwa hiyo kiongozi wa dini anapokemea ufisadi, anapokemea ushoga, hafanyi siasa. Anapokemea uzinzi, hafanyi siasa. Kwa hiyo msije mkafikiri siasa ni kukemea ufisadi. Eti siasa ni kukemea ushoga, au siasa ni kukemea wizi. Hapana, hiyo kukemea wizi ni maovu ndani ya ibada, nyumba ya ibada tunakemea hivyo, tunavizuia hivyo, tunavikataa hivyo, kwa sababu Mungu amekataa. Kwenye Qurani inakataa, kwenye Biblia takatifu inakataa, na viongozi wa dini kazi yetu kuongoza ibada na kuwaambia watu wamuamini Mungu ambaye anakataa ufisadi, anakataa wizi, anakataa rushwa, anakataa mambo yote mabaya. Hayo tunaita ni maovu. Kwa hiyo sio siasa. Ninapozungumza siasa ni ile kuja ndani ya nyumba ya ibada unataka kumfanya mtu amwamini mtu mwingine kwamba atamletea maendeleo, kuiamini chama fulani kwamba kitamletea maendeleo. Hiyo ndio tunaita siasa. Sasa nisikilize. Vyama vya kisiasa vinaongozwa na demokrasia. Naomba mnisikize kwa makini. Vyama vya kisiasa vinaongozwa na kitu kinaitwa demokrasia. Nchi inaongozwa na demokrasia, na ndio maana tumesaini mkataba, tumesaini sisi kwamba tutaendesha nchi kidemokrasia. Kwa hiyo vyama vya kisiasa vyote vinaongozwa kidemokrasia, lakini masuala ya kidini hayaongozwi na demokrasia. Haya mambo lazima muyaelewe, Watanzania wenzangu, hata viongozi wa dini wenzangu, naomba muyaelewe haya. Kama unataka kutumia nyumba ya ibada, itumie kwenye mambo ya kiibada. Ukitaka kuongea siasa, nenda kwenye majukwaa ya kisiasa. Na ukiwa kwenye jukwaa la kisiasa, kubali, ukiamua kuwasema watu, na we kubali kusemwa. Ukiamua kuwapaka watu maskendo, na we kubali kupigwa maskendo. Ukiwa kwenye jukwaa la kisiasa. Lakini unapoingia kwenye nyumba ya ibada, kama we ni kiongozi wa dini kama mimi, zungumza habari za Mungu na usitumie demokrasia kanisani. Ibada hazitumiki kwa demokrasia. Maswala ya kiimani ya nyumba za ibada zinaongozwa na kitu kinaitwa Theokrasia. Kuna utofauti wa demokrasia na theokrasia. Demokrasia maana yake ni nini? Neno demokrasia maana yake wengi wape, yani maamuzi ya wengi ndio hayo yanapita. Lakini theokrasia ni tofauti na demokrasia. Theokrasia maana yake ni Mungu amesema, hakuna mjadala, no compromise. Mungu amesema, amesema. Kama alivyosema iwe nuru, inakuwa nuru, hakuna maswali. Liwe giza na kukawa giza. Mungu amesema, halina mjadala, halina sijui wewe ni msomi ni nani. Kwa hiyo dini zinaongozwa na theokrasia. Ndio maana nilimsikia shehe mmoja amezungumza. Shehe akazungumza vizuri sana. Akasema hivi, sisi kama Waislamu jambo fulani hatulikubali kwa sababu dini yetu ya Kiislamu na Qurani tukufu inasema 1 2 3. Sisi tumesimama msimamo huyu, hatutakubali. Pale hajasimama kidemokrasia. Yawezekana shehe amechaguliwa kidemokrasia, lakini hawezi kuongoza ibada kidemokrasia. Anaongoza ibada kithiokrasia. Maana yake chochote Mungu alichosema ndio hicho, hakina mjadala. Lakini demokrasia ni wengi wape. Unaweza kuwa na watu 1000 na ukapitisha na jambo likapita, watu 900 wakalikataa hilo jambo, lakini watu 100 wakalikubali. Sasa kama ni kwenye demokrasia, wale watu 900 hata wakikataa, kama ni kwenye demokrasia, lile jambo halipiti kwa sababu wengi wamelikataa. Lakini kwenye theokrasia hata mngekataa 100, wale watatu waliokubali au wanne au watano, hao hao linapita. Kwa nini? Mungu akisema amesema, halina compromise, halina huyu ni mfalme, huyu ni nani amesema, hakuna. Kwa hiyo madhehebu ya kidini yanaongozwa na theokrasia. Ningependa kuwaomba ili kwamba nchi yetu iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na utulivu, tuendelee kutunza amani yetu na utulivu na umoja na mshikamano. Hebu kila mtu asimamie nafasi yake. Ningeomba, narudia tena na ninarudia tena kukuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nakuomba sana mama yangu, ninakuomba, mimi naelewa mambo ya kidini, nakuomba kwenye uongozi wako wa amani awamu ya 6 umejitahidi, umefanya mambo mengi kubwa, ikiwa ni kutusaidia ulinzi, amani na utulivu katika nchi yetu. Umeendelea kudumu na vyombo vyako vya usalama vimeendelea hivyo hivyo kulinda amani na utulivu katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ninakuomba na ninarudia ombi langu kwa mara nyingine, nakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Toa maelekezo kwenye vyombo vyako vya usalama, waambie watupige marufuku sisi viongozi wa dini kutumia nyumba za ibada kwa manufaa ya kisiasa. Mheshimiwa Rais, mambo haya yamekuwa yakifanyika sasa hivi. Hali ya hewa kisiasa ni mbaya kwa sababu Tanzania tuna amani, tuna utulivu, lakini wako watu, baadhi ya madhehebu, baadhi ya wachungaji, baadhi ya viongozi wa dini wapo wanaendesha mikutano, wanaendesha mambo ya kisiasa kwenye nyumba za ibada. Huku kwetu kaskazini, ukiuliza vyombo vyako vya usalama kuanzia serikali za mitaa, vijiji, kata, vyombo vyako vya usalama vyote, wilaya, mkoa, vinafahamu nini kinaendelea kwenye nyumba za ibada Tanzania. Naomba isije ikatokea kama 2010 kuna vyama fulani vya kisiasa viligawa Qurani kwenye nyumba za kisiasa, nani, kwenye maofisi ya vyama vya kisiasa waligawa Qurani. Na huku twendako sasa hivi watu watagawa Biblia kwenye nyumba za kisiasa na watu kwenye maofisi ya vyama, na watu watagawa Qurani kwenye nyumba nani za ibada za nani za kisiasa, ofisi za kisiasa, wakijisingizia kwamba hauwezi kuchanganya dini na siasa. Mimi naomba viongozi wa dini waongee siasa, waongee mahali popote, lakini tujitokeze kwenye majukwaa ya kisiasa.
Lakini nakuomba Mheshimiwa Rais, vipe maelekezo vyombo vyako vya ulinzi na usalama Tanzania, ili tuendelee kudumu na amani. Wakitukuta tunafanya ibada, tunatumia nyumba za ibada kisiasa, au tunazungumza siasa kwenye nyumba za ibada, tumeacha kuzungumza habari za Qurani tukufu, tumeacha kuzungumza habari za Biblia takatifu, tunazungumza mambo ya siasa, kwamba mchague yule muache yule, kwamba sijui chama kile chama hiki, sijui tunataka yule tunamtaka yule. Ikitokea kitu kama hicho, watukamate na watuweke ndani. Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana, kwa sababu yaliyotokea 2012, 13, 14, mimi nilikuwa mmoja wa viongozi ambao nilishiriki kwa kushirikiana na viongozi wakuu wa nchi hii kuhakikisha kwamba tunakaa vikao na kutafuta ni namna gani kutatua ile migogoro iliyojitokeza. Makanisa yalichomwa, misikiti, mashehe walimwagiwa tindikali, viongozi wa mbalimbali mapadri walimwagiwa tindikali, watu waliumizwa na nyumba za ibada zilikuwa zinachomwa moto. Mheshimiwa Rais, na kuomba vyombo vya usalama vyote vipe maelekezo, vituzuie sisi viongozi wa dini tukiendelea kudanganya na kusema kwamba oh, hamna neno, siasa ni mahali popote. Kwa kweli tutavuruga amani ya nchi hii na kuipata itakuwa ni ngumu tena, na itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Rais, ombi langu kubwa ni kwamba naomba tusitumie nyumba za ibada kisiasa. Na sasa hivi mimi nimeanzisha mikutano, nitazunguka nchi nzima, kanda zote nitazunguka. Niko na timu yangu ya watu zaidi ya 10. Tunazunguka tukihubiri mambo mawili juu namna na mbinu na kutoa elimu juu ya namna ya kulinda amani na utulivu ndani ya nchi yetu kwa sababu ya kipindi hiki cha chaguzi tulizonazo. Lakini pia tutatoa elimu juu ya kuto kutumia nyumba za ibada kisiasa. Tutaendelea, haya masomo ni mengi na haya mambo ninayofundisha ni mengi, nitayatumia kwenye mikutano. Watanzania wenzangu, Mungu awabariki sana, viongozi wa serikali, vyombo vya usalama, kwa jinsi mnavyotusaidia na kutunza amani ya nchi yetu. Mungu awabariki sana. Nachowaomba mnisapoti kwenye hii mikutano, tuwe pamoja kwenye hii mikutano. Mkisikia nafanya mahali mikutano, mtasikia nikizungumzia hayo juu ya utulivu, amani na mshikamano na umoja tulionao katika nchi hii. Ungependa kutusapoti kwa fedha, maana tunatumia magari, tunatumia vyombo vikubwa tu vya injili, tunatumia vitu vingi, gharama ni kubwa, tunatembea zaidi ya timu ya watu 10. Na kama ungependa kutusapoti kwa moyo wa kupenda, wala sio kulazimishwa, kwa moyo wa kupenda, tutumie fedha aina kiasi chochote ambacho utajisikia kututumia, kiasi chochote, iwe ni 5,000, 10,000, ngapi, wewe tuma tu, hata kama ni elfu ngapi, wewe tuma, iwe ni malaki, wewe tusaidie tuweze kufanikisha mikutano hii ambayo tumeianza sasa. Namba ya simu ya kutuma tunatumia Halotel na pia tunatumia sana sana Halotel ndio tunayoitumia pamoja na Tigo. Halotel ni 06 23 35 80 69. Nitarudia Halotel. Unaweza ukatuma Halo Pesa kwa kutumia Halotel 06 23 35 80 69. Lakini pia unaweza ukatumia Tigo Pesa. Tigo Pesa ni 0710 084 088. Tigo Pesa ni 0710 084 088. Toa chochote ambacho Mungu anakupa moyo unakupa kupenda, na Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba tuendelee kutunza amani na utulivu tulionao katika nchi yetu. Mungu awabariki sana. Tukiipoteza amani hii ni ngumu sana kuipata. Asanteni na Mungu awabariki.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.